Kumbushe tu moja, mimi Mama Mbeyu nimezungumza pale Marereni, tumezungumza Adu, tumezungumza ndani ya Magarini. Hatari moja tu, mkipeana kiongozi mwingine kama si Harry Kombe, mtangoja maendeleo mpaka 2028. Niwaeleze vipi? Spika atawaambia hapa, gavana atawaambia, mtangoja maendeleo. Si mmekosa miaka miwili, mtangoja mpaka 2028, kwa sababu mkiweka kiongozi mpya hataweza kushika pale Harry Kombe alikuwa ameanza. La kwanza, hataweza kutengeza kamati ya NGCDF ianze kufanya kazi kabla ya miezi 6. Kwa hivyo tangu atunge, achague mpaka alete bunge, tupitishe sisi wa National Assembly kamati yenu ya NGCDF, mtakuwa mmemaliza miezi 6. Haya, maendeleo yatakuwa yamepotea miaka mingapi? Miwili na nusu, si ndio? Alafu mngoje ndio yenye pale bunge tuipinge, maana sitakuwa sisi ya Harry Kombe. Mtapata. La muhimu, Harry Kombe alianza ile kazi alianza, tumsaidie amalize mwaka mmoja wa kazi tu. 2026, hello, 2026 mwaka mmoja wa kazi. 2027 watu watakuwa washaanza kura nyingine wanatafuta. Tumruhusu Harry Kombe amalize ile kazi alianza.